Mambo vipi wapenzi watazamaji, natumaini mwazima wa afya. Karibuni tena kwenye kipindi chetu cha SummerTime ambacho kinakuletea interview kali za wasanii wakali kutoka hapa ndani ya Tanzania, wakituelezea changamoto ambazo wanapitia katika maisha yao na kutujuza pia kutufunza mambo mengi ambayo tulikuwa hatuyafahamu. Kama kawaida uko na host wako Beatrice Mseri, na leo D Plus Production imeamua kumtembelea msanii mkubwa kabisa wa gospel Mr. Walter Chilambo ambaye tutakuwa naye katika kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kipindi chetu. Kwa hivyo usiondoke wala usibanduke, kaa nasi ili uweze kujifunza mengi na kupata mambo mengi zaidi ambayo ulikuwa uyafahamu na sasa utayafahamu na kujifunza mambo mengi. Karibuni sana na asanteni. Habari yako Mr. Walter Chilambo?
Safi, kwema.
Kwema kabisa. Kwanza kabisa tungependa kujua ni kwa nini uliamua kushift kutoka kwenye nyimbo za Bongo Flava na ukaamua kwenda kwenye gospel, na ni lini ulianza rasmi kuimba nyimbo za gospel?
Nilianza mwaka 2016, ilikuwa mwaka mzima nilikuwa na rekodi nyimbo zangu, lakini pia ilipofika mwezi wa 10, 11 ndo nikaokoka rasmi pia, na pia nikatangaza rasmi kuacha muziki wa Bongo Flava na kufanya gospel rasmi kabisa. Kwa hiyo na pia changamoto hakuna, yani sio kwamba kuna changamoto ambayo ilinipata kule na kutwist kuja kwenye gospel, hapana, lakini nilifanya kwa sababu ya kuja kumshukuru Mungu kwa yale ambayo amenifanyia kwenye maisha yangu, na nilifanya kwa sababu nilikuwa na kiu ya kuendelea kumjua Mungu, kwa sababu niliona kabisa hii ndio njia yangu sahihi kabisa mimi kukaa na kumtumikia Mungu kupitia kipawa alichonipa. So nikaona ni twist tu nifanye muziki wa injili.
Okay, good.
Yeah.
Mwaka 2013 ulifanya ngoma na Godzilla inaitwa Thanks God.
Yes.
Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi.
Yeah. Ndio.
Ni kitu gani ambacho unakikumbuka ama hutokuja kukisahau kuhusu marehemu Godzilla?
Kwanza alikuwa mcheshi sana, alafu kwanza namshukuru sana kwa sababu ni artist peke yake ambaye alinipa support kubwa sana kuniamini na kunifanya mimi niimbe kwenye wimbo wake. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho huwa namshukuru Mungu kila siku. Baada ya pale hata mimi niliona milango yangu kidogo ilifunguka kwenye secular, kwa sababu kuna watu wengine wakaanza kuniamini, okay, kumbe wote anaweza akafanya chorus kali kabisa. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho namshukuru sana Godzilla. Ila alikuwa mcheshi, mtu wa watu, alikuwa ananicheki mara kwa mara, tunawasiliana kwenye ma event makubwa tulikuwa tunaenda pamoja.
Okay.
Ya kwenye ma show makubwa tulikuwa tunazunguka pamoja. Yani ni mtu mmoja mcheshi sana, nikiongea hivi watu wanajua maana, yani wanamfahamu Godzilla, wanaomjua ya yuko poa sana.
Social.
Yeah.
Okay, sasa tumeona umekuwa ukifanya tamasha mbalimbali za nyimbo za Mungu na hata ukihubiri, na watu wengi sana wameokoka kupitia nyimbo zako, nikirifaa kwenye ile nyimbo ya Unaniona.
Yes. Ndio.
Sasa tutarajie Walter ambaye atakuja kuwa ni pastor to be au
Kuwa mchungaji, huwezi ukakataa wito wa Mungu, akikuita huwezi ukakataa. Kama Mungu ameplan mimi nikawe hivyo, siwezi kukataa. Nitakuwa hivyo kwa sababu hata nikikataa bado utajikuta yani ile kitu iko ndani yako Mungu ameweka na huwezi ukapinga, unajikuta automatically inakuja.
Sasa wewe unaonaje, unaelekea huko kwa kuwa pastor?
Mimi sijafikiria hivyo, mimi napenda kuwa mwimbaji mkubwa sana. Lakini watu wanaweza kaokoka pia kupitia uimbaji wangu, wanaweza kaokoka kupitia maisha yangu halisi ambayo ninaishi.
Okay.
Kwa hiyo mwisho wa siku sikuwahi kufikiria kama nitakuja kuwa pastor, wala sifikirii kabisa yani. Lakini nafikiria kuwa mwimbaji mkubwa wa injili Tanzania na dunia nzima, kwa ili watu waokoke kupitia nyimbo zangu.
Okay.
Yeah.
Na umekuwa kimya sana for almost 5 years, umekuwa kimya, hujatoa ngoma wala nini. Umejifunza nini katika ule ukimya wako na tutarajie nini kwa sasa hivi, maana umerudi upya kwenye game?
Hapana, nafikiri umekosea muda. Mimi sikuwa kimya sana, yani sikuwa kimya kabisa. Nilikaa kimya 2014 na 15 na 16 kwa sababu nilikuwa naandaa moyo wangu na maisha yangu mengine kabisa.
Kwa hivyo ni kwa miaka miwili.
Ni miwili tu ndio nilikaa kimya kabisa, na nilivyorudi ndo nikarudi kutangaza ninafanya injili.
Nini sasa ni kilichosababisha wewe kukaa kimya kwa hiyo miaka? Maana miaka miwili ni mingi kidogo ukiangalia.
Yaani kweli niliamua, nilikaa kimya kwa yani sometimes kuna vitu vingine unajua havielezeki. Naweza nikashindwa kukuelezea kwa nini nilikaa kimya, lakini kuna maisha mengine yalikuwa yanaendelea hapo katikati, familia nini, mimi nahudumia vitu vingi. Kwa hiyo familia nini hapo katikati, maisha yangu mwenyewe yasimame. Alafu automatically tu ule moyo tena wa kupenda kufanya zile nyimbo ulikuwa ushakufa. Kwa hiyo baadaye nikajikuta siwezi kuzima, kipaji hakizimiki hata niwe mzee, ndio cha kwangu.
Ulikuwa unazima kipaji na maana. Ndio. Yeah.
Lakini nilifika hatua niliona kabisa Yani automatically nilikuwa sipendi tena kufanya ule muziki. Alafu baadaye nikakaa kimya tu bila sababu za msingi.
Mm.
Hata ukiniuliza kwa nini ulikaa kimya, sina sababu. Ilitokea tu muda unakwenda unakwenda, siku zinazidisha, sina mzuka hata wa kutoa nyimbo. Yani nipo tuna nyimbo kibao ninazo ndani.
Sasa nini kilikusukuma ukaamua sasa nirudi tena kwenye game?
Hapana, nafikiri Mungu alikuwa ananiandaa ili nitakapokuja kusema nafanya injili watu wasishtuke sana.
Mm.
Kwa hiyo ni Mungu tu aliniandaa, nikakaa miaka miwili yote nikatulia.
Okay.
Kwa hiyo nilivyorudi tena naona watu wakaona, ndio maana watu waliongea wengi, huyu atakuwa amepigika. Kwanza alikaa kimya muda mrefu, afu tena amekuja kurudi ameokoka.
Eh,
Lakini nafikiri sasa hizi watu wanaona matunda yake, wanaona maana ya mimi kuingia kwenye gospel.
kweli. Kwa hivyo watarajie nini sasa kwa sababu sasa hivi umerudi rasmi kwenye game?
Sipendagi sana kuzungumza watarajie nini kwa sababu ya kesho anajua Mungu. Ila mimi natamani tu waendelee kusupport kazi zangu na kuna vitu vingine vizuri vinakuja. Mimi kazi zangu nyingi na produce mwenyewe, so kuna vitu vizuri sana vipo. Yaani kuna nyimbo nzuri mpaka sometime mwenyewe nakuwa natamani niachie hata kesho yani.
Mm.
Lakini kuna muda unakaa unaona hapana, hebu ngoja. Wakati wa Mungu ukifika unakuta nyimbo naiachia na inaenda yenyewe.
Oh.
Yeah.
Kwa hivyo umekuwa ukitoa sana hizi DVD. Vipi, una mpango wa kutoa official album ama ndo utakuwa unatoa single hivyo in form of DVD?
Nitatoa, lakini kama nilivyosema kila kitu kina muda wake.
Mm.
Nilitoa albamu moja inaitwa Asante ambayo nilitoa mwaka jana mwezi wa 6 tarehe 3 kama sikosei ndio nilitoa. Kwa hiyo album bado ipo. Albamu ipo bado naisambaza, bado naiuza, lakini itakapofikia tena kwenye albamu nyingine nitatoa na nitatangaza. Lakini lazima niwe na album.
Okay.
Yaani lazima nitafanya hivyo tena.
Na kwa hivyo watu watarajie album.
Yaani ni lazima nifanye hivyo tena.
Vizuri. Sasa umesema nyimbo zako unatengeneza mwenyewe, una produce nini kitu kama hicho.
Kabisa.
Kuna wasanii wengine wadogo wanatafuta hata njia tu wafike pale mahali wewe umefika. Wewe unawasaidiaje sasa?
Kwanza kabisa wajitambue, wathamini kile walichonacho, alafu wawe na moyo pia wa kujitoa. Na pia unapoingia kwenye gospel unataka kutoka, uhakikishe mtu uko vizuri na Mungu.
Mm.
Sio kwa sababu umeona Walter Chilambo au msanii fulani mkubwa unaona mbona mwenzangu ameenda. Ni kwa sababu mtu ametoa moyo wake wote na kuamua kumtumikia Mungu. Sio tu imetoka from nowhere, nimeamka tu chumbani kesho nafanya gospel, mbona Walter Chilambo anaimba na mimi naimba kwa sababu una sauti.
Si anajiona ana sauti eh.
Yaani hicho kitu hakifai, lakini unajitoa kabisa, unaipa uthamani talenti yako na kumtumikia Mungu kweli, kuwa na kanisa, mchungaji, watu walezi ambao wanaweza kukufikisha sehemu fulani. Vingine Mungu anaachiaga tu kibali chake. Kama una talent, vitu vinatokea, unakuta tu kuna mtu Mungu anamleta tu.
Mm.
Bana, hebu tufanye hiki. Anakuja tena mwingine, bana, hebu njoo ufanye kazi huku. Bana, hebu unaonaje uje huku? Kwa hiyo ukiwa na talent umeiweka vizuri, umejipanga vizuri, unafanya mazoezi vizuri, unaimba vizuri, kwa nini usiende?
Mm. Ni changamoto gani ambayo wewe umekuwa ukizipitia mara kwa mara mpaka hapo ulipofikia, yani changamoto ambazo hata anayekuja huku upcoming anajua kabisa kuna changamoto ambazo haziepukiki. Changamoto yani za maisha.
Changamoto zipo. Unajua kuna watu wengine wanapenda tu kushusha wenzao, yani waonekane hawawezi kufanya kitu fulani. Yani wao ni zaidi.
Ni kweli.
Hizo changamoto zipo, lakini ukishajua unafanya kitu gani, changamoto haziwezi zikakusumbua. Hasa ukiwa unafanya kazi ya Mungu, changamoto haiwezi kukusumbua.
Mm.
Inatokea, lakini unajua kabisa Mungu ameruhusu hii kitu itokee, anajua kabisa naweza kulifanya na nikalimaliza na likapotea. Kwa hiyo ukishajua tu changamoto zipo kwenye maisha kila sehemu, nyumbani, kwenye familia, ofisini, kwa marafiki, popote pale unapokanyaga changamoto haikosekani. Kwa hiyo hatuwezi kuziescape hizo.
Mm.
Cha muhimu tu ni wewe tu mwenyewe kwamba mimi nafanya kitu gani na wapi ninakotakiwa kwenda. Kwa pale wewe ni kukanyaga hatua zako kuelekea kwenye yale mafanikio. Lakini unafikaje pale? Lazima uheshimu kwanza ulichonacho, lazima ukithamini ulichonacho, lazima ukijali, ukiboreshe, uweke ubunifu, ndo vitu vinakwenda.
Okay. Nyimbo zako wewe unaandikiwa na mtu ama unaziandika wewe mwenyewe na unakuwa unalenga nini hasa? Ni historia za kweli ama ni unafikiria tu kutokana na maisha na changamoto zake?
Hapana, mimi napenda kuandika maisha yangu. Napenda sana kuandika maisha yangu.
Kwa hivyo nyimbo zako zimelenga sana maisha yako.
Yaani mimi naandika kitu halisi. Yaani sipendi kuandika kitu ambacho nisichokijua. Yaani hata kama sijai kukiona au hata kwa ndugu yangu wa karibu sijaiona amepitia, siwezi kukiandika.
Mm.
Hiyo naona kabisa haitafika mioyoni mwa watu. Ndio maana unakuta kuna nyimbo nyingine ni ya gospel.
Ni kweli.
Mtu ameimba lakini unaona hii nyimbo nzuri lakini kama yaani hainifanyii chochote, yaani nikiisikia naona tu yaani wow, nyimbo nzuri.
Ina haimgusi yani.
Lakini wala hainishtui.
Mm. Ni kweli.
Ni kwa sababu mtu ametoka tu from nowhere tu anaanza tu.
Ana sauti nzuri, anajua kuimba.
Anaimba tu, anatunga tu basi. Lakini kuna nyimbo maisha ambayo umeyaishi Vitu vile halisi ukiviimba huwa vinagusa sana, kwamba ni kweli kila mtu anapitia kitu fulani na inatakiwa tumrudishie sifa na utukufu Mungu mwenyewe.
Ah. Ni kweli.
Hata iwe mabaya iwe mazuri, lakini bado Mungu inatakiwa atukuzwe tu. Kwa hiyo mwisho wa siku napenda kuandika maisha yangu mimi na kitu ninachokipitia.
Okay.
Yes.
Unajisikiaje kuona mtu anaokoka kwa sababu ya ujumbe wako ama nyimbo zako ambazo wewe unazitoa?
Ni watu wengi sana wameokoka kupitia hiyo. Na mimi lengo langu kubwa ni watu waokoke kupitia nyimbo zangu. So ukiona mtu anaokoka kupitia nyimbo uliotunga, that means Mungu yupo.
Okay.
Kwa hiyo nasikia faraja kwamba okay, kazi aliyonipa Mungu naona matunda yake. Kazi aliyonipa Mungu, utumishi na huduma aliyonipa Mungu, naona kuna watu inawavuta, naona kuna mtu fulani anaona wote amefanya hivi, na mimi nitakwenda kumtumikia Mungu.
Mm. Yeah.
Ile yani Mungu huwa anafurahi. Naona kabisa Mungu anafurahi. Kwa hiyo unapomwona mtu ameokoka kupitia nyimbo zako, ujue kazi unayofanya sio ndogo.
Ni kweli. Ni kweli. Nilikuwa naomba utuimbie kidogo tu moja ya nyimbo zako ambazo ulishai kuzitoa hizi za current.
Za gospel.
Yeah?
Kweli kweli. Watu wanaipenda sana Only You.
Yeah.
Watu wanaipenda sana hiyo. Maisha yangu yana wewe Mungu, tumaini la moyo kwako mimi nimeliweka, msaada wa karibu ni Bwana, nitakusifu wewe tu na nitakutukuza, nitapolemewa na mizigo, magonjwa na mateso, sina wasiwasi tena. Nipitapo uvuli wa mauti Bwana, gongo lako na fimbo yako vinanifariji Bwana.
Asante sana. Mungu akubariki. Uko vizuri.
Amina, ubarikiwe pia.
Mpaka hapo ndipo tumefikia mwisho wa kipindi chetu cha SummerTime. Ulikuwa nami host wako Beatrice Mseri, ama unaweza kuniita Beatrice Hestosita. Mpaka hapo ndipo tunatamatisha kipindi chetu. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike. Pia usisahau kutembelea akaunti zetu mbalimbali za media za Instagram, Twitter na Facebook at D Plus Production. Kuwa mjanja alafu tufollow uone mengi.